Alhamdulillah, alhamdulillah alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan man tamassaka biha tunjihi minan nar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa huwa alladhi arsalahu Allah rahmatan lil alamin. Faqala ta'ala fi muhkami tanzilihi wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi almuqassira bitaqwa Allah azza wa jalla. Yaqulu Allah ta'ala wa dhalika fi muhkami tanzilihi ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi wa Dhulqa'da au Dhulqa'da au Dhulqa'da kulingana na vieleza wanachuoni, katika moja ya miezi minne mitukufu. Allah katika surati Tauba anasema inna iddata shuhur inda Allah ithna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Hakika idadi ya miezi ambayo Allah ameiumba tangu siku alipoumba mbingu na ardhi ni miezi 12. Katika hiyo miezi 12 ipo miezi mitukufu. Minha, katika miezi mitukufu hiyo, katika miezi 12 ipo miezi minne mitukufu. Arba'atun hurum, ipo miezi minne mitukufu. Wa kwanza ni huu mfungo pili, wa pili unakuja mfungo tatu, wa tatu unakuja Muharram ama mfungo nne, wa nne unakuja ni Rajab. Sasa ndio maana wanachuoni wa tafsiri walipoitafsiri hii aya wakasema thalathatun sardun wa wahidun fardun, miezi mitatu mitukufu inafuatana na mwezi mmoja katika miezi mitukufu upo peke yake. Waislamu wenzangu, na kuombeni na kubembelezeni na kusisitizeni na kuhamasisheni katika miezi hii mitukufu tulionayo inayofuatana, tujitahidi kuwa karibu na Allah, tufanye khairat, tufanye khairat, tutoe sadaqat, tujenge misikiti, tuchangie ujenzi wa misikiti, tujenge nyumba za kusomea Qur'an, tuangalie usafi wa nyumba za kusomea Qur'an, tuwaangalie kwa umakini walimu wa Qur'an, walimu wanaofundisha katika madrasa zetu hizi, katika shule zetu. Neno madrasa ni neno la Kiarabu, Kiswahili ni shule. Tuache ushamba katika ufahamu. Madrasatun Kiarabu, in English wanasema school, but in Arabic you say madrasa. In Swahili shule. Kwa hiyo usije ukasema huyu anasoma madrasa, huyu anasoma school. Huo ni uchanganyifu, mmepandikiziwa ugoro na wakoloni kuweza kuichukia Qur'an. Kwa hiyo hii miezi mitukufu mitatu, Waislamu wenzangu, naangalia hapa juu katika msikiti wa Taqwa, nakumbuka inavyoelekea spidi imekuwa kubwa mno. Masha Allah, tabarakallah. Wallahi, wale wote mliochangia ujenzi mpaka Juu msikiti unapendeza. Hii ni sababu ya sadaka zenu mlizozitoa, na mtakwenda kuzikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endeleeni kutoa, endeleeni kutoa sadaka. Waangalieni maimamu wenu, waangalieni waadhini wenu, waangalieni wafanya usafi wenu wa misikiti. Hawa ni watu wa kuangalia. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mfanyakazi wa usafi wa msikiti anaitwa Ummu Mihjan. Ummu Mihjan, Mwafrika wa kwanza kutoka bara la Afrika, mwanamke wa kwanza kutoka katika bara la Afrika kufanya kazi ya usafi katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaitwa Ummu Mihjan, anaitwa Ummu Mihjan. Juzi alikuwa anahojiwa binti mmoja na moja hizi Jawalat An-Naqal Mobile TV, anaulizwa nitajie wasanii watatu katika kikundi fulani. Yule binti akawataja mmoja baada ya mmoja. Akaulizwa nitajie katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo, nataka watatu tu nitajie. Hakuweza kuwataja. Ni huzuni, huzuni. Watu wanawajua wachezaji wa Simba, Yanga, watu juzi wameumia, na sijui tarehe 3 watu wataumia, sijui mwingine. Shenzi mmoja anawadhalilisha wanawake, kama timu yake ikifungwa aende akachukuliwe mkewe. Nguruwe mkubwa wewe, unamdhalilisha mkeo, unawadhalilisha wanawake. Maana yake ni kwamba wanawake hawana maana. Nayazungumza haya inakera sana Waislamu. Inafika pahala mwingine anasema, mwanamume alisema, alimtaja mchezaji mmoja aende akamzalie watoto, dume liko tayari kugeuzwa papai, kisa mchezaji alicheza mpira mzuri. Chocolate papai, unaliwa, unagongwa. Khalifi, acheni ukhalifi katika kuipenda Simba na Yanga, Man U, Liverpool. Shangilieni kama kawaida, isifike pahala mkavuka mipaka mkavunja dini. Mnakera sana Waislamu, Waislamu mnakera. Mashekhe tuwaambie nini? Tukiwaambia ukweli kwenye mitandao mnatuchamba. Chambeni mpaka mkufilie mbali. Waha sisi tuna msemo wetu, mimi ni Muha, reka ngende kumuraba, reka tutigite, reka tutigite. Kwa hiyo vyovyote vile iwavyo mtasema, yaani mtu hamjui sahaba, anamjua mchezaji, anamjua mtu wa timu hii, watu waigizaji. Astaghfirullah alazim. Na sababu ni kwamba darsa katika misikiti Qur'an haifundishwi. Walimu wa madrasa hawana muda wa kukaa, hawalipwi, hawapewi pesa, hawapewi ada. Kumsomesha mtoto Qur'an madrasa buku buku jelo, na watoto hao hao wanasoma katika shule tumelipa mpaka milioni 2, hatuwezi kulipa hizo, huku tunalipa because akimsikia tu mtoto anaweza kusema good morning my daddy, how are you, are you okay today? Asema mwanangu anasoma. Mabwege wote ni. Lakini akimsikia mtoto anazungumza sabah alkhair ya abuya, kaif halaka ya abi ya yumma, kaif halak, sema anazungumza kishekhe shekhe. Wapumbavu wakubwa. Nazungumza mimi ni gani? Inasikitisha, walimu wa madrasa wanaishi maisha mabaya, walimu wa Qur'an wanaishi maisha mabaya, hamtoi ada katika madrasa. Inasikitisha mno. Ninakwenda kusali salatul fajr kila siku Saa 11 na dakika 10 na dakika 11 wazazi wapo barabarani wanawapeleka watoto wao na wanawasimamia mpaka gari inaondoka. Gari inaondoka, anaambia bye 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 bye. Swali na kuulizeni, nani ambaye amempeleka mtoto wake kwa raha madrasa kusoma Qur'an? Hakuna, hakuna. Na kuulizeni Waislamu, nani aliyekurogeni hapo? Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir, yanayokupateni, yanayokutokeeni, misukosuko, mitihani, ni yale yamefanywa na mikono yenu, na Mwenyezi Mungu anayasamehe mengi sana. Qur'an haina thamani. Unaambiwa maustazi madrasa wanaomba hela sana, maustazi wanaomba sana hela. Shekhe wali mweupe. Juzi nimekuta daladala moja imeandikwa huko nyuma, Shekhe wali mweupe. Yaani mashekhe tunaonekana tunapenda hela. Billahi alaikum, na kuulizeni Waislamu na watu wote duniani, na hivi vijana siasa vinavyoleta chokochoko ndani ya nchi hii, nani asiyopenda hela? Mpaka wanakataa kusimama hapa. Nani asiyopenda hela? Nani asiyopenda hela? Nani asiyopenda hela? Kila mtu anapenda hela, mpaka watu mnapigana marungu misikitini, mnagombana, mnarogana. Sababu ya nini? Money. Money is a problem. Almalu fitna, mali ni mtihani. Sasa hii ni miezi mitatu. Ummu Mihjan alipofariki akazikwa usiku, hawakumwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Mihjan al-Habashiyya Ethiopia, ambaye ametoka Ethiopia, radhiyallahu anha, asubuhi wakati Rasulullah anasalisha, alipomaliza, alikuwa na kawaida akishawageukia watu baada ya kutoa salamu, anamwona Ummu Mihjan ameshaanza kukusanya takataka msikitini. Akaambia, mali la ara Umma Mihjani, mbona leo simuoni Ummu? Wakamwambia, tuufiyat fi laili ya Rasulullah, amefariki usiku, wadafannaha, na tumemzika usiku, wa khashina alaika, tumehofia tusikusumbue ya Rasulullah. Akaambia, dulluni ala qabriha, nielekezeni kaburi lake, mmemzika wapi? Wakampeleka pale Baqi. Rasulullah yupo kwenye kaburi, kamfanyia usafi wa msikiti wake, analia, analia, anamsikitikia. Ninyi Waislamu mna huzuni yoyote na wafanyakazi wenu wa misikitini zaidi ya maneno machafu, jeuri? Mtu ambaye anakusafishia uchafu wetu kule, unakwenda kutawadha unakuta sehemu safi, alafu baadaye unakuwa jeuri. Hapana. Sasa hii ni miezi mitatu, tufanye khairat, tufanye khairat, tufanye khairat. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'i ar-rasikhin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, niwakumbushe Waislamu, na kama alivyosema mwenyekiti wa jumuiya ya maimamu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu ndani ya nchi hii Tanzania, ninawakumbusha, ninawanasihi, ninawashawishi, nawahamasisha, si walazimishi. Lakini Qur'ani inasemaje? Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id.
Fadhakkir bilqurani man yakhafu wa'id. Fadhakkir bilqurani man yakhafu wa'id, wakumbushe kwa kuitumia hii Qur'an. Fadhakkir bilquran, bau ni bau lmulabasa, watu nahwi wanasema, lakini inafanya kazi ya harfu ljarri. Bilqurani man yakhafu wa'id, man ni mausul. Wakumbushe kwa kuitumia hii Qur'ani, wakumbushe watu kwa kuitumia hii Qur'ani. Situmii sheria za Umoja Mataifa, haitokei. Situmii katiba ya chama chochote, haitokei. Nitakuonya, nitakunasihi na nafsi yangu kwa kuitumia hii Qur'an. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu wa Tanzania yote na wale mtakaofikiwa na matangazo haya ya hizi channel tano zilizopo hapa, mtayasikia maneno yangu haya, mtayasikia na mtanichamba sana. Naomba mnichambe, I don't mind, lakini please usije ukanifuata kuniuliza why the next, because mimi ni Muha. Kuna watu niliwahi kuambia mimi ni Muha kutoka Kigoma, wamedadisi mpaka wamechukua kopi ya passport yangu kuipeleka pahala kuangalia uraia wenu. Nguruwe nyinyi nimeshakujiweni, na ninamuomba Mwenyezi Mungu atashughulika na nyinyi. Nakuulizeni swali, wewe unadhani kaburini utaulizwa Tanzania? Kaburini utaulizwa umetoka United States? Kaburini utaulizwa umetoka Dubai? Kaburini utaulizwa umetoka sijui umetoka Bongo? Kaburini mtindo ni mmoja tu, unapigwa kabali. Man rabbuka, Mungu wako ni nani? Ukisema amezaa unapigwa kisago, Mungu hajazaa. Ukisema ana mwana unapigwa kisago, Mungu hajazaa. Quran, qul huwa Allahu ahad, waambie Muhammad Mungu ni mmoja. Allahu samad, Allah ni mkusudiwa katika shida zote. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa. Qala Ibn Abbas, lam yalid kama waladat Maryam walam yulad kama wulida Isa. Tafsiri ya Abdullah ibn Abbas, amezikwa pale Taif mwaka 72 radhiyallahu anhuma, na kaburi lake lipo pale. Tarehe 10 mwezi huu, mwezi ambao umeisha jana, nimerudi, nimetoka Umra, nilikwenda kufanya ziara katika maeneo ya historia na nimeswali katika msikiti, amezikwa pembeni kule Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn Hashim Al-Qurashi Al-Hashimi Al-Makki, akaitafsiri aya, Allah hakuzaliwa, hakuzaa kama alivyozaa Maryam. Allah hakuzaliwa kama alivyozaliwa Isa. Nikwambieni ndugu zangu, mimi nimekwisha kwenda Jerusalem mara mbili, Israeli, na Waisraeli wenyewe wananijua, si wana taarifa zangu. Nipewa visa kwenda kutembea ziara ya kihistoria. Nimekwenda kwao Mama Maryam alipozaliwa pale karibu na Masjidu Aqsa kwao, Mungu ana kwao. Nimekwenda alipozaliwa Isa alayhi salam, na ukiingia pale alipozaliwa Isa alayhi salam, pale sehemu kuna picha ya sanamu, alafu kuna picha imewekwa hapa mdomo, alafu kuna picha ya kamera, usipige kamera. Lakini hizi simu hasa hizi jawali adhaki, Waarabu wanaziita jawali adhaki, smartphone, tofauti na hizi kiswaswadu, tofauti na kiswaswadu. Yani wewe unamwambia mtu asipige simu, anapiga picha, asipige picha, anapiga picha, wakati wewe huelewi. Ukimwambia mambo ya simu mzima hii hapa, na anakuonyesha, lakini anachukua picha. Tumetoka mle watu wamepiga picha. Ile ni sehemu na ni karibu na ule mtende aliambiwa Nenda kautikise ule mtende, tusaqit alayki rutaban janiya. Umefika kwenye ule mtende pale, swali linakuja, Mungu alijifungulia kwenye mtende? Mimba yake ilitoka pale? You have to use your mind. Sasa ndugu zangu katika imani, nikumbusheni kitu. Huwezi kujua thamani ya meno mpaka ushindwe kutafuna chakula. Unahitaji kula nyama, huwezi kutafuna, fizi zimevimba, zimejaa, utakaa njaa wiki nzima, utameza vidonge vya maumivu. Ukitafuna sana meno yanauma. Lakini meno yakiwa mazima huwezi kujua thamani, na ndiyo maana hivi sasa wengi hamjui thamani, mnatafuna sana Big G. Watu wanatafuna sana Big G. You are killing your teeth, unaua meno. You killing your teeth, unaua meno. Mnatafuna Big G, ndiyo fashion iliyoingia mjini. Kama fashion iliyoingia mjini hivi sasa, wanamume wengi mnatembea na vikaptula kaboka. Acheni upuuzi, msiwafuate watu wa Ulaya. Wa Ulaya kuna mabwabwa wanaliwa wale Ulaya. Ulaya kuna matombo, imejaa mitombo, na mitombo imeanza hivi sasa ndani ya jiji la Dar es Salaam, sijui mikoa mingine. Yaani kitu anachosema mtu wa Ulaya na sisi tunafuata. Hapana. Ulaya, viongozi wa Ulaya ni waovu. Vita inayoendelea duniani hasa Afrika, watu wa Ulaya wanachukua utajiri wetu. Afrika ni tajiri sana, ardhi tajiri sana sana, lakini matatizo ni sisi wenyewe wa Afrika, tuna roho ya mtimanyongo. Mimi nina wasiwasi wa Afrika tutakuwa tumetokana na kizazi cha yule mtoto wa Adamu aliyemuua ndugu yake. Tuna roho mbaya. Sasa thamani ya mali utaijua mpaka ikutoke. Huwezi kujua thamani. Chukueni wale ambao mmeoa au umeolewa, unafiwa na mkeo, ndani ya mwezi mzima, siku ile haupo sawasawa, mpaka kuna wengine wanakwenda miezi haipo sawasawa, mwanamke hayupo sawasawa. Kero mlizokuwa mnazifanyiana mnasahau, unabakiwa na huzuni. Sasa tumesikia ripoti ya Mheshimiwa Chande, Allah amhifadhi pamoja na timu yake, imekosolewa na imeendelea kukosoa, na kuna watu wanasema wako wao wanakosoa. Hii midude inayokosoa hii ni midude shayatini, Mungu awalani popote pale walipo. Naomba iwafikie hiyo, naomba iwafikie. Tarehe 29 Oktoba hali ilikuwa ni mbaya ndani ya Tanzania, na ninaposema Tanzania ni Dar es Salaam, huko mikoani kwa wengine, huko Dodoma sasa na Tabora. Tanzania da, hili ndio jiji. Sasa na mtu anayevaa jezi ya Ronaldo anatembea kama Ronaldo, anapiga mpira kama Ronaldo, lakini hana chochote. Akipigiwa pasi anakata kiuno, lakini anajiita Ronaldo. Dar es Salaam ndiyo TZ, asima, ndiyo mji mkuu. Sasa tunaangalia kwenye mitandao na kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya kisiasa, wengine viongozi wanajiita ni wa kidini, wana roho kama mende, wanataka kuleta uchafu mwingine, vurugu nyingine. Hawa watu Allah ndiye anayewajua.
Na wanakaa vikao, Ibilisi ni shahidi, anawajua, wanafanya uchafu. Kwa nini? Imeona tuko huru, wamefanya walichofanya, wamekwenda kukabidhi, lakini bado mnawashambulia, hamridhiki, mnataka nini? Hii midude ndiyo iliyotuletea vurugu, wamelipwa Ulaya. Alafu kuna mademu wawili, demu mmoja alikuwa anamtukana mama Rais Samia kwa Kiha, lugha yangu mimi, anamtukana mama kwa Kiha, anamtukana kwa lugha yangu ya Kiha, mimi nasikia Kiha, anamtukana mama. Mwanamke wewe panya, wewe mshiki wanje, wewe ni kijojojo, maana kubwira numtegeze je ndi muhaka wewe. Ninyi hamwezi kuelewa chochote, lakini ujumbe umekwenda huo. Hatutaki ujinga ndani ya Tanzania. Demu analipwa kule, anachapwa, analiwa, anapigwa, anainamishwa, alafu nyinyi mnaletewa viela, mnaletea vurugu hapa. Hapana, tunataka amani ndani ya nchi yetu. Swali litakuja, Rusaganya, kwa nini unazungumza hayo? Umepewa mzigo? Sijapewa mzigo wala kifurushi cha korosho na karanga na nazi, sijapewa, na wala sijaenda kwenye kampeni kwenye sehemu yoyote ya chakula, because mimi simaindi kula, mimi sio mtu wa kula. Wanaonijua mimi, wanaonijua, nikipata chai ya rangi na andazi utaniona kama nimeshiba, lakini nikiamua kula na kula, lakini simaindi vyakula, simaindi vikao, na sihitaji kuitwa kwenye vikao. Allah unilinde na hivi vikao vina shari, sihitaji. Lakini kwa amani ya nchi yangu utasema, kwa amani ya nchi yangu utasema amani wa Tanzania. Hao viongozi wa vyama vya kisiasa hawa wana roho mbaya, wamefanyiwa ihsani na mama, walipewa haki zao zote na mama, lakini wakamgeuka. Na wale mnaosimama na mama, acheni kuwa vinyonga na roho mbaya. Mnamchekea hapa, lakini ndani ya moyoni mnamchukia. Waarabu wana methali nasema, idha raaita nuyuba al-asadi barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu. Hiyo katika Arabic literature. This is my language. I love Arabic. I love Arabic. Uhibbu lughata al-arabiyya. Hiya lughati wa hiya lughatu lisani. Kuna mithali Waarabu wanasema, idha raaita nuyuba al-asadi barizatan, ukimwona simba amepanua kinywa, meno yako wazi, kinywa simba kapanua meno, fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasimu, usijiaminishe kwamba simba anakutabasamia wewe. Anakutafutia timing yao. Mama, chukua mithali ya mamangu. Wengine hao ni chui, anacheka hapa. Kuna mithali moja inasema, wajhuhu kawajhi Abi Bakri wa qalbuhu ka qalbi Abi Jahl. Unamkuta mtu ana uso wake utadhani uso wa Abu Bakr Siddiq, lakini uso wake kama Abu Jahl Firaun. Ndivyo walivyo viongozi wa siasa na baadhi ya viongozi wa dini. Kiongozi wa dini unatakiwa kuwa mwema, usisimame kuwa na roho mbaya kama choo. Hii nawaambia ni mimi Rusaganya, sina taasisi, sina kamati, sina chawa. Nitafute mwenyewe, nitafute mwenyewe. Sana utamaini, unaweza ukamtuma bodaboda au ukafanya chochote, lakini my friend, before you will know. Allah, tunaomba amani. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, Waislamu ni hadithi katika Sahih Bukhari, kitabu Riqaq, babu ma jaa alla aisha illa aisha al-akhirah. Abdullah ibn Abbas anasimulia, Mtume anasema ni'matani, neema mbili, maghbunu fihima kathiru min an-nas, watu wengi hawajui thamani yake. Neema mbili, Neema ya kwanza, Mtume akasema asiha, afya, walfaragh, na kupata muda wa kuyafanya mambo yako. Huwezi kuyafanya muda wa kufanya mambo yako kama huna amani. Hiyo hadithi ya kwanza, Bukhari. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man asbaha minkum aminan fi sirrihi, atakaye amka ameshinda pahala, ameamka pahala pana amani kama ilivyokuwa Bongo, muafan fi jasadihi, angalau ana afya kidogo mwilini mwake. Neema ya tatu, indahu qutu yaumihi, anacho angalau chakula siku ile. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Huyu ukiwa na mambo matatu haya, una amani unapoishi, unacho chakula angalau kidogo, una afya angalau kidogo, hata ile shilingi 100 ya kununua alkasus au jero ya kununua kifurushi ukatafuna. Ukiwa na mambo matatu, Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya jumiat lahu dunya, sawa sana mtu ambaye amekusanyiwa utajiri wa dunia nzima. Watanzania amani, Watanzania amani. Narudia tena, viongozi wa siasa, baadhi yenu nyinyi vyama vyenu mnalipwa kutoka Ulaya, na viongozi wa dini mnajiingiza humo humo ndani, mnachokonoa. Mungu atawachokonoa, Mungu atawachokonoa. Unaweza kuuliza swali, Rusaganya mpaka anazungumza haya, kwanza ni mtu wapi? Mimi ni mtu wa Kigoma, Muha wa Kigoma, kando kando mwa ziwa Tanganyika, karibu na hifadhi ya Taifa Gombe. Hifadhi ya Taifa Gombe imeanzishwa mwaka 1944. Wazazi wetu walihamishwa pale wakaletwa Mgongo, lakini walikuwa wanakaa Kasegera. Wewe unaweza kuuliza huyu ni nani? Mimi Rusaganya, Hashim Ahmad Rusaganya, Kabiliko, Ruremesha, Sumbeye, Mahwago, Makonko. Ndio mimi Rusaganya, jewe ndi Muha, kwetu Kigoma. Nimesoma Ghazali kwa Sheikh Khalfan Kiumbe Kabondo rahimahullah, Sheikh Omar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Kabeke rahimahullah, unakwenda pale Kazungilima Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahimahullah, unakwenda karibu na Konoti Sheikh Eid Hassan Kiburwa, lakini ni mtoto wa Mwamgongo, nimesomeshwa na Sheikh Yusuf Nkuranya Mwamgongo, lakini kwao Bubango. Mimi ni Muha, jewe ni Muha. Lakini inapofika ninakwambia ukweli, nitakwambia ukweli. Sikuletwa duniani kupewa uhai kukwambia wewe, kukupigia bongo flava alamba alamba. Hapana, anaitaka Mungu mnasema, asiyotaka kwa sababu mimi ni deiwa. Na kama utakuja kwenye uongozi wa msikiti wa Taqwa, msimwite tena, msimwite tena. Nitakwenda kutoa khutba kwenye misikiti ya majini, ujinini mnaitwa na wananijua kule, nitakwenda kuhutubu huko, na hapa majini wapo wanasikia ninayosema haya, wapo. Bwana, tusimwite msikitini kwetu bwana, ana maneno makali. Sawa, mtafutie mtu mwenye maneno ya urojo aweze kukurojewa, lakini mimi nitasema ukweli tu. Amani, amani. La mwisho, haya yote ni nini? Chuki, chuki. Haya ninayasema mimi kwa umri niliopewa tangu wakati ule mpaka leo. Mzee Mwinyi nimeishi kipindi chake rahimahullah, Mzee Ali Hassan Mwinyi rahimahullah, mzee wa ruhusa pale chuo kikuu. Chuo kikuu kuna mtu alikuwa anaitwa Mr Punch UDSM. Ukisimama kwenye msikiti pale wa pale UDSM, upande wa kushoto kulikuwa kuna hostel. Kila siku anaweka tangazo Mr Punch anamtukana Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi. Kamkosea nini? Allahu a'lam. Anamtukana mpaka siku moja alimchora Mr Punch, akamchora Mzee Mwinyi amevaa msuli na singlet, akacomment hapa chini eti ustazi wa madrasa naye ni rais wa nchi. Hiyo mliona, wengine mlikuwa hampo hai, mlikuwa bado mpo tumboni kwenye mishipa ya wazazi wenu.
Ugali wa njano nimekula, ugali wa njano nimekula. Mzee Mwinyi alipotupeleka flyover ya kwanza, daraja la kwanza Tanzania tangu Allah alipoumba, lile la Manzese, amejenga Mzee Mwinyi, ametukanwa sana. Akaja JK baada ya Rais Ali Hassan Mwinyi, alikuja rais mwingine hapa, akaja Mheshimiwa Mkapa. Alikuja huyu, ukimletea ujinga na anakuzingua tu. Na Watanzania wanatakiwa mtu mwenye kuwazingua ndio anakuwa na adabu. Akaja JK, maisha namna hii, nchi inakwenda kwa raha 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 sana, amani, kazi, biashara kama maua saa sita. Akatukana sana JK, akadhalilishwa sana JK, anaambiwa unacheka cheka tu, kazi yako kusafiri safiri tu. Kumbe mitoto hii ya kisiasa leo wamekuwa kwenye vyama vya kisiasa, wengine walikuwa hawajui kwamba baba anapotoka anakwenda kutafuta kitu cha watoto kwa maslahi ya nchi. Amesema JK, tukana sana, Allah ampe afya njema. Mpaka juzi juzi kisha stafu, hana makosa nao, wamemsingizia amekufa kwa ajali, yupo hai mpaka leo. Ni jitu ina roho mbaya kama mavi. Hivi unapomtamania mwenzako kufa, wewe ni nani? Kama siku moja natumiwa message, Sheikh Nurdin Kishki amefariki. Astaghfirullah, niliingiwa na huzuni sana sana, niliingiwa na mshtuko sana. Saa 3 usiku naona kwenye mitandao, nikampigia simu mmoja wa vijana katika ndugu zake, watoto wa ndugu zake. Yule kijana alipoiona ile simu akawa anacheka. Nikamwambia mbona unacheka? Akamwambia Sheikh Rusaganya, hizo habari feki, uongo. Sheikh hajambo tena, tumesali naye ishai hapa. Hawa ni watu wenye roho mbaya kama uharo mavi, washenzi wakubwa. Mungu awalani popote mlipo. JK yupo pale Jangwani, akashika mwamba, mmemuona chuma hicho, mmekiona? Mimi nacheka cheka, mimi nasafiri safiri, mwamba huo, naye anacheka tu, anaofanyia namna hii. Kumbe anacheka hapa mwamba hapa anao. Alipokuja mwamba, wabongo wote mmekula miogo, watu wa maofisini wote ambao mnaochoka hivi sasa serikalini, mlikula miogo, mlikaa kimya toilet, hamkutoa comment yoyote, mpaka amewapeleka Dodoma, hamtaki. Kama ingelikuwa ni JK Muislamu, Mzee Mwinyi Muislamu, ama mama ndio amewapeleka Dodoma, ingekuwaje? Tumekosa raha. Lakini mwamba amewapeleka kule na mkaenda kufikia kwanza wizara nyingine, mlikuwa mnakaa kwenye maturubali, umependa ukupenda kwenye maturubali, na wote mnakwenda washroom mnaharisha. Naomba ujumbe huu wafikie watu ofisini, acheni roho mbaya serikalini. Tunataka amani ya nchi yetu. Mwamba huyo, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikiwa katika mimbari ya takwa, Allah, Watanzania hatujui thamani ya neema, na kuomba mama amewaachia mibiro imerudi hiyo, wote ni shahidi. Mijumba inadondoshwa, mtu anadondosha ghorofa anajenga ghorofa, mtu anaondoa nyumba tatu anaweka showroom. Sema mimi Tanzania sina hela, usiseme Tanzania hakuna hela, sema na umwamini mwenzako ana afya. Watu wanadondosha midude, mama amewaachia tu, almuhimu kodi na nchi inakwenda, lakini bado wanamtukana sana, wanamdhalilisha sana katika mitandao sana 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 sana. Niye mnaofanya hivyo, je, mama zenu baba zenu wakifanya hivyo itakuwaje? Mimi nazungumza ya Rusaganya, sipo kwenye taasisi yote ya Kiislamu, mimi waka tu daladala napiga ndondo, naangalia wiki ijayo ndondo nitaitoa wapi? Basi mnamtukana mama. Allah nakuomba kwa uwezo wako, kwa baraka ya siku ya Ijumaa hii, mama amalize muda wake salama na astafu abakie salama.
Tunakuomba Allah na kuomba Allah, kwa Tanzania hatujui thamani ya neema, tuletee mwamba zaidi ya JPM, mlete mwamba zaidi ya JPM aje atupige za kiunoni, tupigwe kodi mpaka za nyuma. Hata ukionekana umevaa kofia uonyeshe risiti. Siku moja nipo Mkunguni Kariakoo, na ninunua sabuni Dettol ile ya choo ya kuosha mikono shilingi 3500, nanunua hivi, naeleza kitu ambacho live kwangu, nikaondoka. Wakaambia Sheikh Rusaganya, njoo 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 njoo, chukua risiti. Nikamwambia risiti ya nini hiyo? Ni vipi? Akamwambia bwana, hapa milioni 5 faini. Nikamwambia ni vipi huu shamba huu? Huu shamba. Akamwambia hebu geuka nyuma huko. Geuka nyuma, akamwambia unaona pale kwenye mabaiskeli wamejaa watu wa kodi na tai zao hapa, utadhani kama vile wamening'iniza nyoka. Wanasubiri mtoto bila risiti wa kukabe. Ufanyaji kazi wa kishamba na roho mbaya. Sasa hivi sasa hakuna anayefuatwa, lakini bado mama wanamtukana. Mama, naomba uwe na subra, fanya majukumu yako ya Watanzania. Allah anakuona na anajua unachotufanyia, anajua unachotufanyia. Fanya unachotufanyia na Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Lakini Allah anakuomba kwa utukufu wa majina yako yaliyoandikwa katika arshi yako, mlete kiongozi baada ya mama awe mkakasi kuliko JPM. Makao makuu ayahamishie Kigoma. Makao makuu ya wilaya yahamishiwe Kasulu. Alafu atakula na nyinyi jiwe moja, muone kama hamtakuwa na adabu. Sasa wakati huo mtakula mihogo, Kigoma wanaita imiumbati, mtakula imiumbati. Neema. Narudia tena, naomba viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini ambao mnatoa maneno mabaya, mnachochea vurugu na chuki katika nchi hii, naomba nyinyi ni watu wazima, shughulikeni kwanza na familia zenu kwanza, huko kwa wake zenu nyinyi wenyewe, hamna haki yote mnayotenda. Na wengine mna maofisi, wafanyakazi wenu mnawadhulumu. Hebu acheni mjinga huu, acheni mjinga huu. Nasema viongozi wa siasa, narudia tena, nazungumza nini? Sawa, Rusaganya, Hashim, Ahmad, sana mnaweza mkawauliza wale wenzenu ambao mnaochuki nao, mnaohusiana kwamba hebu jamaa, angalia pasipoti yake huyu ametoka wapi? Ametoka kwa Firaun. Firaun ndio babu yangu. Yesu anataka kunijua, alafu Abu Jahali mjomba wangu. Ndio utanijua mimi na roho gani sasa. Mimi Muha na asili ya Waha kibiolojia tuna roho hizi. Muha anacheka hapa, lakini hapa Muha hunaye. Hata walioko maofisini hawa, chukua hiyo. Ujumbe umekwenda huko. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah mlinde rais wetu pamoja na baraza lake la mawaziri pamoja na bunge lake ya Rabbul Alamin. Allah uwalinde watu wa usalama, wape afya njema, waendelee kusimamia usalama wa nchi yetu, wale walioko mipakani na walioko ndani ya nchi ya Rabbul Alamin, popote pale walipo, Allah wape watu wa usalama afya njema, wasimamie ya Rabbul Alamin. Waziri wa mambo ya ndani mpe afya njema, na naibu wake waziri wape afya njema ya Rabbul Alamin. Watu wa usalama wape uimara, wape uimara, wape uimara. Wakimuona mtu analeta nyonyonyonyo, basi wamnyonye, wamtie adabu, ili tubakie salama ndani ya Tanzania. Hawa viongozi wa vyama, viongozi wa vyama wanaoleta chokochoko na viongozi wa dini ambao mnaleta chokochoko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil alam yaj'al fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allahumma ij'alhum ka'asfin ma'kul.
اللهم اجعلهم كعصف معقول، اللهم اجعلهم كعصف معقول، اللهم احصهم عددا وقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم، اللهم اجعل كيدهم في نحورهم، اللهم اجعل كيدهم في نحورهم يا رب العالمين، يا رب العالمين. أينما كانوا وأينما جلسوا وأينما قعدوا احصهم عددا وقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل، اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل، اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل. يا منتقم يا مذل، يا منتقم يا مذل، يا منتقم يا مذل، يا منتقم يا مذل. الله عليك بهؤلاء، عليك بهؤلاء، اللهم عليك بهؤلاء. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله رضي الله تعالى عنهم أجمعين، أبو بكر رضي الله عنه، وعمر رضي الله عنه، وعثمان رضي الله عنه، وعلي رضي الله عنه، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ودود يا ودود يا ودود، يا مبدئ يا معيد، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما يريد. نسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء رحمة. لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث، لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث، لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث. يا مغيث أغث تنزانيين من الفوضيين، يا مغيث أغث تنزانيين من الفوضيين، يا مغيث أغث تنزانيين من الفوضيين. عليك بهؤلاء الفوضويين، اللهم عليك بهؤلاء، أنت أعلم بأسمائهم وعددهم وعددهم أينما كانوا خذهم الآن يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.